Penzi la The Real Paula wa Kajala linaonekana ni dhahir shahir kumpagawisha CEO wa Next Level Music Records Label Vanny Boy kiasi cha kufikia hadi hatua kukaribisha mawazo ya ndoa kichwani mwake, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia kwenye Insta story yake, Rayvanny ameandika kuwa "I can't wait for my wedding." Ujumbe huu wa Rayvanny umekuja ikiwa ni miezi michache tu toka aanike penzi lake na Paula, huku akimwacha baby mama wake Fahyvanny Njapanda baada ya kudumu naye kwenye mahusiano kwa miaka kadhaa. As we know kwamba baada ya Vanny Boy kuweza kuchapisha taarifa kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, The Real Paula pia naye akaja akachapisha the same taarifa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho watu wanakipigia mstari ni kama wanasema matamanio pia ya watu wote wawili kuhakikisha wanaingia kwenye ndoa ili maisha mengine yaweze kuendelea, kwa mujibu wa tag ambazo zinaonekana kuchukua nafasi yake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Even tunafahamu kwamba baada ya taarifa nzito kama hii kumekuwepo na wadau mbalimbali ambao wameonekana kumpa mawazo na kutoa maoni kwenda kwa Vanny Boy kuhusiana na aina ya maamuzi ambayo yeye ameweza kuyafikia baada ya kuchapisha taarifa ya Can't Wait for My Wedding, kitendo ambacho kimeonekana pia kusubiriwa kwa hamu kubwa sana na wadau wa Bongo Flava kutokea nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. So sehemu ya ujumbe huo imeambatana pia na posti ya Vanny Boy aliyomposti The Real Paula Kajala kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho kimeonekana kuibua hoja nyingi sana, watu wakisema wengine ni mapema sana kwa Vanny Boy kuchukua maamuzi ya kwenda kumuoa mwanamke ambaye it seems like kama hawajakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Lakini kwani ni wapi imeandikwa jamani, ili mtu aweze kuingia kwenye ndoa anapaswa kukaa kwenye mahusiano kwa muda fulani na mwanamke fulani au mwanamume ili wao waweze kuingia kwenye ndoa? Inawezekana ikawa ni maoni tu ya baadhi ya wadau kama ambavyo maoni mengine yameweza kuonekana. Msanii wa muziki wa Bongo Flava na mtangazaji wa kipindi cha Mgahawani kutokea Wasafi FM, mshikaji wetu wa kuitwa Official Baba Levo B, fundi manyumba mtaalam, ameonekana kumpa ushauri wa kukataa ndoa kwa Vanny Boy ama kuhusiana na masuala ya ndoa kwamba inawezekana ukawa sio muda rafiki kwa Vanny Boy kuchukua mazingira yeye kuweza kuingia kwenye ndoa. Badala yake ambacho anatakiwa akifanye ni kwamba inabidi avutevute subira kidogo. Hii imekuja baada ya Vanny Boy kuweka wazi hisia zake za matamanio ya kuja kuingia kwenye ndoa, ambapo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwenye Insta story yake, tunafahamu Vanny Boy ameandika anasubiri kwa hamu kubwa sana ndoa yake pamoja na The Real Paula. Sasa kwenye mtandao wa kijamii kwenye official page ya Baba Levo akaamua kuweza kumshauri mdogo wake kwa kuposti picha yake na kumwandikia ujumbe huu. Akaandika kwamba dogo, hapana kuoa haraka haraka kama mtu anayechanganyikiwa yani, au aliyechanganyikiwa. Unakimbilia wapi? No, no, no. Tulia kwanza mdogo wangu. Mshikaji hakuishia hapo, Vanny Boy akaamua kumjibu ujumbe uliowekwa na official Baba Levo, ambapo ni dhahiri kama unamuhusu yeye kwa kuandika naoa niache, then akaweka moja kuchekelea, ikiwa ni kama kitendo cha kwamba yale maoni na mapendekezo ambayo Baba Levo aliweza kuyatoa kwenda kwa mshikaji wetu wa kuitwa B Fundi Manyumba Baba Levo ni kama ameyatupilia mbali, na maoni yake ni makubwa zaidi ni yeye kuhitaji kuweza kuingia kwenye ndoa ili maisha mengine yaweze kuendelea kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. By the way, baada ya ujumbe huo official Baba Levo akaja akasema da, ni kama akasikitika hivi baada ya ushauri wake kugonga mwamba kwenda kwa Rayvanny Boy kuhusiana na yeye kuweza kuachana na masuala ya ndoa and stuff, kwa mujibu wa taarifa na tag ambayo imekuwa mention kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, hii ni miongoni mwa taarifa kubwa na za kipekee zaidi kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube, na ni moja kati ya price story, taarifa fulani hivi yenye gharama sokoni kutokana na mahitaji ya Paula. The same applied pia kwa mshikaji wetu Vanny Boy.
Una maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Unadhani ni muda sahihi kwa Vanny Boy na Paula kuingia kwenye ndoa kutokana na mahaba yao kuweza kuyaonesha hadharani kwa kiwango hiko? Niachie maoni yako hapo chini.